Kuonana na mimi na kuzungumza na mimi kwa faragha. Kitu ambacho kimetokea mheshimiwa, ukiingia kwenye gereza kuu la Ukonga, unapopita reception, kuna kachumba kulia kwako hivi. Hako kachumba kamegawanywa mara mbili, kamegawanywa na ukuta wa kioo. Ukuta wa kioo. Kwa hiyo wanapokuja wanasimama nyuma ya kioo upande wa reception, na reception iko nyuma yao tu kidogo, na mimi nasimama upande mwingine wa kioo.
Prison Act inasema Prison Act
Tunawasiliana kwa simu na kwa simu.
Hebu zitume zile prisoners
Hakuna fursa ya kubadilishana nyaraka, na mimi na manyaraka mengi sana. Hakuna fursa ya kuandika chochote kwa sababu hakuna meza ya kuandikia, hakuna kiti, mnazungumza kwa simu. Sasa mheshimiwa, nimedai sana kwa mkuu wa gereza kwamba kama mfungwa mwenye mawakili nina haki, narudia, nina haki ya kuonana na mawakili in confidence. Ni haki, sio mapenzi ya bwana jela, ni haki kama ambavyo nitafafanua hapa.
Yeye
Na bwana jela amenikatalia.
regulate
In fact, Mheshimiwa Hakimu, kuna wakili mmoja alinitembelea hapa, nikapiga kelele sana bwana jela, akaniambia kama unaona simu haiwezekani, njoo ukae hapa reception. Reception palipojaa maafisa wa magereza, muongee. Yeye yuko upande wa pili wa ile lilango la grill la chuma, yuko upande wa pili, mimi niko upande wa gereza. Tunazungumza, maafisa wote wa magereza kama walivyo hapa wananiangalia, kila mtu anasikiliza tunachozungumza.
Ngoja tuzisome maana hizi inabidi pia upande wa
Kila afisa wa magereza anasikiliza ninachozungumza. Bwana jela amesema mzungumze pale na wakili. Na kwenye simu, mheshimiwa, hiyo simu anaisikiliza nani mwingine? Nani anayejua kwamba kuna mtu mwingine huko anayesikiliza tunachozungumza? Nani anayejua kwamba kwenye control room hakuna vinasa sauti, hakuna bugging instruments kufanya nini? Kunasa mazungumzo yangu na mawakili. Sasa mheshimiwa, twende kwenye sheria. Twende kwenye sheria, kwa sababu hii ni mahakama ya sheria. Mheshimiwa, nataka nikusomee kanuni ya 13, kanuni regulation 13 ya Prison Management Regulations 1987.
Rudia tena.
Ni Prisons in brackets Prison Management Regulations 1987. Government Notice number 60 of 1987.
GN.
GN 60 of 1987 inasema hivi, nitaisoma kwa Kiingereza na nitaizungumza kwa Kiswahili ili umma huu wasikilize yanayoendelea gerezani. Every prisoner shall be given All reasonable opportunities of communication with his legal advisor or with such other person as the officer in charge may approve as representing the interests of the prisoner, and a visit to a prisoner by the legal advisor or such other person shall take place within the sight but out of hearing of a prison officer. Within sight, out of hearing. Out of hearing. Sasa mheshimiwa,
Kimoja tuangalie prison basi lazima tujue prison ni nini.
hii
Sisi tunatafsiri sheria
principle, hii kanuni kuu kwamba wakili na mshtakiwa wanatakiwa wasisikilizwe maneno wanayozungumza na mtu mwingine yeyote, ni sehemu ya sheria kuu za kimataifa, Mheshimiwa Hakimu. Na nataka nisome the body of principles for the protection of all persons under any form of detention or imprisonment. Hizi body of principles zinaitwa maarufu kama the Mandela Principles.
chini ya sheria ya
Kanuni za Mandela zilipitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa,
Judicial review iko kwenye
zilipitishwa kwa resolution of the General Assembly of the United Nations, resolution number 43/173 of 9th December 1988. Kanuni kuu kuhusu ulinzi wa watu wote ambao wako mahabusu, detention, au wamefungwa, they are imprisoned. Sasa uvumilie kidogo mheshimiwa Nimea. Principle 18, kanuni ya 18 ya Mandela Principles. 1, 18.1. A detained or imprisoned person shall be entitled to communicate and consult with his legal counsel. 2, a detained or imprisoned person shall be allowed adequate time and facilities for consultations with his legal counsel. 3, the right of a detained or imprisoned person to be visited by and to consult and communicate without delay or censorship and in full confidentiality with his legal counsel may not be suspended or restricted, save in exceptional circumstances to be specified by law or lawful regulations, when it is considered indispensable by a judicial or other authority in order to maintain security and good order. Hizi kanuni zinasema that word other authority ni mahakama vile vile, sio bwana jela, sio bwana jela anayeamua, ni mahakama ndio inayoamua Usionane na mawakili, uwekewe vizingiti vya kuonana na mawakili. Ni mahakama. Na nitakuja kwenye mahakama yako mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, kwa hiyo tunazungumza 4 ni muhimu. Interviews between a detained or imprisoned person.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.